Yes, limemalizika pambano safi kabisa kati ya Karim Mandonga na Shabani Kaoneka, na ngumi kilumbilumbi imeshindwa kufua dafu mbele ya tajiri wa dhahabu kutokea Chunya kule mkoani Mbeya, kwa maana Shabani Kaoneka amepoteza bwana Karim Mandonga.
Kashafika kule chapu. Ongeza.
Bwana, watu walikuwa wanatamani na walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona ngumi kilumbilumbi ikifanya kazi mbele ya Shabani Kaoneka, lakini haikuwa hivyo. Nini shida?
Hakuna shida kwa sababu Watanzania wote wameona Mandonga yule Songea sio Mandonga wa Dar es Salaam Tanzania. Shabani kaonewa, kaonewa kweli. Burudani inaonyesha ni kubwa, sawa. Wamejitahidi kumpa faraja Shabani asione kama anapotea kwenda kufa. Sasa Mandonga Mtukazi ni icon ya Tanzania na burudani wa Dar es Salaam walikuwa hawajawahi kuona kwa Mandonga Mtukazi. Shabani Songea alipiga kwa TKO. Leo kaona kilichotokea kitu gani?
Kwa hiyo leo Mandonga unajivunia angalau kumaliza raundi zote.
Angalau kumaliza burudani kwa sasa ya kishua. Yaani Mandonga doni nimeonyesha doni wangu leo. Shabani kaonewa, kaonewa moja kwa moja. Yaani alikuwa anataka apambanie hali yake ya kulialia. Sasa ataendelea kulia mwanzo mwisho.
Bwana Karim Mandonga anasema kwamba Wasongea sio wa leo. Bwana Kaoneka, ulitambiwa sana na ngumi kilumbilumbi, lakini hatimaye umekuja kumaliza ubishi na kumchapa mpinzani wako Karim Mandonga. Sehemu gani ulikuwa bora zaidi kuliko Mandonga usiku huu?
Kwanza mimi nishukuru Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru management yangu hapo Kusoa akiwemo pia Rob One Farmers, lakini pia niseme tu kwamba mimi Mandonga nimejaribu kumlea kwa sababu ni ndugu yangu. Umeona? Nikasema ngoja nijaribu kumlea sababu KO haina mantiki yoyote.
Kwa hiyo ina maana kama ungeamua ungemaliza mapema.
Ningeamua tena KO raundi ya kwanza Mandonga mimi nimpige.
Bwana Shabani Kaoneka anasema kwamba udugu ulitawala ulingoni na akasema kwamba hawezi kumaliza mapema, bora raundi zimalizike. Kwa hiyo akaamua kumlea ndugu yake. Mimi ni Alwata Ramadhani Ngoja. Turejee.